Simama simama, hata bidii na Mungu haipo. Lakini ni wakati ambapo tukaingia kwenye mwaka mpya tukiwa na mambo mapya, ufahamu mpya, akili mpya, tukainuliwe tena, ukawe ni chachu kwa kila ulipo. Unapofika kwenye ofisi, usianze tu kufurahia nafasi na cheo na vile wanavyokuita na kukuheshimu. Tafuta kujua chanzo cha mahali pale. Unapokuta historia mbaya, using'ang'anie kukalia kiti, tafuta chanzo kile ni nini. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tuende kwenye kipengele kingine. Sema amina, glory. Muumbaji wa mbingu na nchi hawezi kuongeza wala kupunguza. Tukaangalia Mathayo 6:34, Isaya 33:2 mpaka 6. Tukaangalia pointi nyingine, tunachohitaji jambo moja, kutaka mwongozo kwa Bwana, kuuliza kwa Bwana, yeye kutupa kujua. Tukaangalia kitabu cha Maombolezo 3:23 mpaka 26. Naomba tafadhali unisikilize, mwangalie jirani yako awe naye yuko macho. Methali 27 mstari ni wa kwanza. Tukaangalia Yakobo 4 mstari wa 13 mpaka 16. Tukaangalia Yohana 15 mstari ni ule wa 5. Lakini tukaangalia Isaya 45 mstari ni ule wa 11. Tukaangalia Isaya 29:22 mpaka 24. Pointi nyingine ikasema kanisa la Mungu kama kioo ni lazima liishi tofauti na lifanye tofauti, tuenende kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu, na huku tukijua ndipo mafanikio yetu yalipo na hakuna hasara katika hilo. Luka 12:13-21. Luka 12:13-21, Kutoka 16:16-29. Mathayo 6 mstari wa 27 mpaka 33. Na nitakwenda kwenye pointi nyingine ambayo itakuwa ni mpya. Andika, Mungu wa mbinguni hana kigeugeu. Mungu wa mbinguni hana kigeugeu. Asemapo jambo atalitimiliza. Ahadi yake ni kamilifu. Mungu wa mbinguni hana kigeugeu, asemapo jambo atalitimiliza, ahadi yake ni kamilifu. Zaburi ya 39:5 mpaka 13. Zaburi ya 39:5 mpaka 13 nisomee. Zaburi 39:5 13. Zaburi ya 39. Nisomee mtu wa Mungu.
Amina. Zaburi 39:5 hadi 13.
Asante.
Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri,
Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri,
na maisha yangu ni kama si kitu mbele zako.
na maisha yangu ni kama si kitu mbele zako.
Kila mwanadamu ingawa amestawi ni ubatili.
Kila mwanadamu ingawa amestawi, yaani mwanadamu akiwa amestawi ni ubatili.
Binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli,
Mwanadamu anaenda tu huku na kule ni kama kivuli,
hufanya ghasia tu, ghasia
anafanya ghasia tu
kwa ajili ya ubatili.
kwa ajili ya ubatili.
Huweka akiba, hajui ni nani atakayeichukua.
Huweka akiba. Ni kama tunavyofanya leo, tunaweka akiba. Mwezi huu wa 12 nimezungumza sana katika mahubiri yangu, tumeweka akiba mbalimbali za fedha za kuspendi kwenye hizi holiday ambazo ziko mbele yetu. Tumeweka akiba mbalimbali, tumeweka, hatujui ni nani ambaye atatumia baada ya mimi kuondoka, na wengine wakasema ni watoto wao. Mimi nakuambia my dear, mimi kidogo na uzoefu. Yaani hawa ndugu hawa wanakupenda ukiwa hai, sema amina glory. Lakini usitegemee ndugu yako leo wewe ukifa, ambaye alikuwa ndugu yako, atawachukulia watoto wako kama wewe. Unanielewa mtu wa Mungu? Hiyo ninakueleza maana nina uzoefu mkubwa. Wewe umekataa ndugu zako watasimamia na wachia watoto wangu. Hao watoto wako hata kama wanamke wako wanaweza wakamgeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini tumeweka vitu mbalimbali, tumeweka mambo mbalimbali, tukisahau sisi ni kivuli, tunakwenda tu kuleta ghasia. Na vile ambavyo sasa tunatamani ya kwamba maisha yetu ya kiroho yanavyozidi kusogea, siku inavyozidi kwenda, tuone improvement kubwa ya kiroho kikanisa, katika dunia, katika nchi, katika mahali husika unakoabudu, lakini hata kimaisha yako pawepo na improvement kubwa ya kwamba kweli mtu huyu Mungu anakaa ndani mwake. Ni pale tu utakapoelewa na kujua kabisa kwa ukamilifu ya kwamba Mungu ahadi zake ni kamilifu.
Haleluya. Mungu hana kigeugeu, lakini wanadamu wana kigeugeu. Wanadamu wanageuka, na wewe uko mwilini hutaki kwenda rohoni. Kwa hiyo mambo yako mengi, ratiba zako, utaratibu wako mwingi umepanga kibinadamu. Endelea.
Na sasa ninangoja nini?
Na sasa ninangoja nini?
E Bwana, matumaini yangu ni kwako.
E Bwana, matumaini yangu mimi ni kwa Bwana.
Uniokoe na maasi yangu yote.
Uniokoe na maasi yangu yote.
Usinifanye laumu ya mpumbavu.
Usinifanye laumu ya mpumbavu.
Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu,
Nimenyamaza. Anasema amenyamaza, hatafungua kinywa chake.
kwa maana wewe ndiye uliyeyafanya.
Kwa maana wewe ndiye uliyoyafanya.
Uniondolee pigo lako, kwa uadui wa mkono wako nimeangamia.
Uniondolee pigo lako. Kwa uadui wa mkono wako nimeangamia.
Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake,
Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake.
watowesha uzuri wake kama nondo.
Yaani Mungu akikurudi kwa kukuonya na kukukemea, anauondoa uovu wako kama nondo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Unasikia mtu anasema ni mimi jamani, hata dhambi yenyewe hata sina. Yaani kweli hivi umeshamsikia mtu anakuja kuambia hivi? Yaani askofu, mimi dhambi sifanyi. Sina dhambi. Natoa fungu la 10, natoa hivi. Mungu atuhurumie. Mwanadamu ni kivuli tu, analeta ghasia mbele za Mungu. Haleluya. Mungu anaweza kumwonea mtu amrudipo mwana wake umkemea. Maana yake kuna kitu bado hujakiona, lakini Mungu anataka ukione. Sema amina, glory. Endelea.
Kila mwanadamu ni ubatili.
Kila mwanadamu ni ubatili.
E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo.
E Bwana, usikie maombi yangu, utege sikio lako niliapo.
Usiyanyamalie machozi yangu,
Usinyamalie machozi yangu Bwana,
kwa maana mimi ni mgeni wako,
kwa sababu mimi Mungu ni mgeni wako, tena mimi ni msafiri kama baba zangu wote.
tena ni msafiri kama baba zangu wote. Uniachilie nikunjuke uso, kabla sijaondoka, nisiwepo tena.
Uniachilie nikunjuke uso kabla sijaondoka, nisiwapo tena. Umesikia maombi eh? Umeona maombi eh? Ya mtu ambaye anatambua kwamba yeye ni nini? Ni ubatili. Haleluya. Na mahali hapa yeye ni nani? Ni msafiri. Kwa hiyo anauambia moyo wake, anaiambia nafsi yake imtumaini nani? Mungu asiye kigeugeu. Sema amina, glory. Haleluya. Asiye kigeugeu. Kwa sababu yamkini wewe umekaa hapa, kuna baba yako mdogo, kuna shangazi yako au mjomba yako amekuahidi mwakani atakupa mtaji, au amekuahidi atakutafutia kazi. Umeshindwa kuweka tumaini kwa Mungu wa mbinguni ambaye hana kigeugeu. Huyo huyo baba yako mdogo au huyo shangazi yako ana watoto kama 6, sijui wa mama mdogo, wa shangazi, yeye amchague nani? Bwana Yesu apewe sifa. Ana watoto wake wana degree, wako nyumbani hawana kazi, lakini wewe unasema mwakani, mwakani mimi nakwambia lazima, mwakani mimi lazima, mwakani mimi lazima. Hakuna lazima. Tumesema maandiko matakatifu tuliojifunza kuanzia siku ya kwanza, Biblia inasema usifikirie kesho, maana leo yaweza kuzuka jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Usiweke tumaini kwa ajili ya kesho, yatosha siku na maovu yake, kwa sababu kesho anayejua ni Mungu. Huyo baba yako mdogo, huyo shangazi yako, huyo dada yako, huyo mama yako ni mwanadamu kanisa. Haleluya. Hizo ahadi mbalimbali ulizonazo, michakato ya kibiashara, tumejiwekea ratiba nyingi sana kwenye maisha yetu, lakini tumeshindwa kuelewa sisi hatuwezi kufanya lolote pasipo Mungu kututangulia. Kesho yetu imeandaliwa na Mungu. Mungu ndo anaijua mbele yetu. Sisi tuko hapa tukimwomba kujua tu yaliyopo mbele yetu. Sema amina, glory. Na namna ya kuiendea huo mwaka, na namna ya kuishi katika hiyo miezi, ndio ombi letu, lakini hatuwezi kufanya lolote, bali Mungu anaweza kufanya. Mungu anaweza kutenda kanisa, na tunalotaka kufanya ni kupondeka mbele za Bwana, kumwambia Bwana na kutumaini wewe, angalau kunjua uso wangu kidogo usikie furaha kabla sijatwaliwa. Sema amina, glory. Mwambie Bwana katika maeneo yote, angalau nipe furaha kidogo. Mwanadamu ni ubatili. Haleluya, haleluya. Hata mwili si unakuonyesha mwanadamu ni ubatili eh? Mwanadamu ni ubatili. Mwanadamu ni kama ua, si ndio eh?
Linachanua, afu baadaye linapendeza, linanyauka. Si ndio mtu wa Mungu? Wewe ni msafiri. Mwambie jirani yako wewe ni msafiri. Ratiba yako ana Mungu. Tuangalie kitabu kingine, Malaki 3:6. Malaki 3:6. Nisomee haraka haraka mtu wa Mungu. Tuendelee mtu wa Mungu.
23. Mimi ni Mungu aliye karibu,
Mimi ni Mungu. Sema Mungu wangu yuko karibu. Sema Mungu wangu ni Ebeneza. Yuko hapa. Endelea.
asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Watu wa Mungu, tupungiane mkono namna hii. Haleluya! Haleluya! Kila mtu atapewa kwa kadri ya uhitaji wake, lakini lazima tumaini lako uweke kwa Mungu, na Mungu sio muongo. Haiwezekani tukafunga siku 12 hapa Mungu eti akawa muongo kwetu. Haiwezekani umejitesa kwenye maombi eti Mungu yuko mbali. Unamuita Mungu mpaka mishipa inapasuka. Na leo nataka nikutie moyo, Mungu yuko karibu kuliko unavyodhani. Mungu yuko hapo tena karibu kuliko mavazi uliyoyavaa. Sema amina glory. Wangapi wanaamini Mungu yuko karibu kwa ajili ya maisha yao? Wangapi wanaamini mwezi Mei utakwenda kuwa wa tofauti? Mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Malizia kijana wa Yesu.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Kuna mtu yeyote anaweza kujificha mahali pasiri asionekane?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Mbingu na nchi hazikujawa nami?
Asema Bwana. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Wanaotabiri uongo kwa jina la Bwana wakisema,
wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
nimeota ndoto, nimeota ndoto. Mwambie jirani yako, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Mwangalie usoni, mwambie mi ndoto yako ya Mungu iko wapi? Endelea.
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii?
Hebu naomba muangalie jirani yako, mwambie tokea uanze kuotaga hizo ndoto, kuna siku imetokea hata moja? Walokole sio tunaamini ndoto. Na ni kweli tumeambiwa Mungu atasema nasi kwa ndoto, kwa maono. Na sisi ni wataalamu wa ndoto. Naomba tu nisaidie kumgusa jirani yako, mwambie tokea uanze kuota hizo ndoto zimewahi kutokea? Mwambie ni ndoto yako. Ila Bwana anataka kukupa ndoto, kubadilisha historia yako ukikaa kwenye baraza yake. Endelea.
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe,
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe
wanaodhania kuwa watasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao,
kabisa, na ndio lengo lao, kuwasaulisha watu jina la Mungu. Watu waache kumwabudu Mungu, waanze kuabudu miungu yao, waanze kujiabudu wao wenyewe, waabudiwe. Wanawasaulisha watu kumwabudu Mungu. Sema amina glory. Hello, tupungiane namna hii. Yaani tukifika hapa anainuka mmoja, basi nikaota njiwa anapaa ameshuka kwenye bati. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu njiwa asishuke. Haya. Basi nilipokuwa nimekaa hapa nikaona mtu amefanya hivi na kaniki. Baba, tunavunja roho ya uganga. Mnakaa hapo ni utaongozwa na ndoto, kumbe maroho ya utambuzi na maroho ya utambuzi na mapepo ya uaguzi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuendelee mtu wa Mungu.
wanazomhadithia kila mtu jirani yake.
Hebu tuangaliane usoni. Leo hamna mtu amekuhadisia ndoto yake? Toka ufike hapa hajakuita nje akakuhadisia ndoto yake? Mpaka mnaulizana, hepi leo huna mzigo wangu? Mzigo upi? Kwa na wewe hujui. Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni sio kigeugeu. Maneno yake ni makamilifu. Mungu hawezi kuonyesha kitu alafu kisitokee na kisitendeke. Haleluya. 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 Maono gani yasiyotimilika? Ndoto zipi zisizotimilika? Mandoto ya kipepopepo ya mawazo ya moyo na nguvu za giza yanakwenda kuondoka. 2022 tutaziona ndoto za mbinguni. Tukiota tunaona, tukiota zinatokea, si ndio watu wa Mungu? Hakuna cha mzigo tena. Tena akikwambia mwambie wewe nabii wa uongo niache. Aje ashtaki kule ndani. Umesikia eh?
Unamtolea macho kama hutomtolea tena. Mwambie usiniletee mambo yako hapa, unabii wako wa uongo tena uniache. Tupungiane mkono namna hii. Wengine unajua hata shetani amewaua kwa sababu ya hizo ndoto. Umenielewa? Kumbe mtu anatumika kwa ajili ya kuleta mandoto yako ya kipumbavu pumbavu, na wewe unaruhusu njia. Shetani anasema aha, kumbe wewe uniamini, umwamini baba yako, sasa nitakuwa baba yako. Sema amina glory. Endelea.
Kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali.
Kwa ajili ya bahari.
Nabii aliye na ndoto,
Si tumeelewana kwamba kwenye madhabahu kuna Mungu wa madhabahu, kuna kuhani wa madhabahu na washirika wa madhabahu, si ndio? Kwa hiyo kama mtu moyo wake umejiconnect na madhabahu ya bahari, atapewa ndoto kutegemeana na miungu ya hiyo madhabahu, si ndio watu wa Mungu? Alafu sasa nataka kuja kuletea habari zake hapa mandoto. Mwambie Mungu yupi kwanza uliye naye. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
nabii aliye na ndoto
Nabii aliye na ndoto
na aseme ndoto yake,
na aseme ndoto yake,
na yeye aliye na neno langu
na yeye aliye na neno la Mungu
na aseme neno langu kwa uaminifu.
na aseme neno la Mungu kwa uaminifu.
Makapi ni kitu gani kuliko ngano?
Nataka nikwambie, kwani makapi ni kitu gani kuliko ngano? Huo uongo na ubatili, kujazwa ujinga, kufanywa wavivu na kushindwa kusimama katika neno la Mungu na kuziona ahadi za Mungu zikitimilika, huku tukiaminishwa kwamba Mungu wetu hasikii wala haoni. Hayo ni makapi. Hayo mambo ya kutegemea wanadamu, kutaka habari kutoka kwa wanadamu, hayo ni makapi. Kwani inaweza kuishinda ngano? Ngano ndiyo kweli ya Mungu. Pigie Yesu Kristo makofi. Makapi ni kitu gani juu ya ngano? Makapi ni kitu gani juu ya ngano? Haleluya. Hebu tumpigie Yesu Kristo makofi. Sema amina glory. Kwa maana shetani anaweza kujigeuza kama malaika wa nini? Wa nuru. Na wakati mwingine anaweza akaangalia akaona jambo akaligeuza kwa namna yake, ili wewe uweze kuona kumbe hii ya Bwana sio hii, ndiyo hii, na akaja kwa kishindo. Lakini ukikaa katika neno la Mungu, ukikaa katika njia za Mungu, kila ambalo Bwana atakwambia utalithibitisha na utakuwa na uhakika nayo. Sema amina glory. Endelea mtu wa Mungu.
Je, neno langu si kama moto,
Neno la Mungu ni moto, anasema Bwana.
asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Yaani neno la Mungu ni moto, ikiingia lazima itachoma. Na ndio maana mtu wa Mungu ukisikiza neno la Mungu litakukera, kwa maana kuna mabaki ya adui, utasikia kuhukumiwa, utasikia kama hali ya shutuma ndani mwako, maana neno la Mungu ni moto, ni nyundo, ni rungu. Sema amina glory. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima turudi kwenye misingi ya Mungu. Ni lazima turudi kwenye misingi ya Mungu. Tuangalie, maana Biblia imesema mabaya kupatapo kaa chini, tafakari, fikiri mabaya yanatoka wapi? Kwa nini hili jambo linarudia mara kwa mara? Kwa nini hili jambo linatesa uzao wangu mara kwa mara? Kwa nini hili jambo linasumbua maisha yangu mara kwa mara? Kwa nini hili tatizo linatokea kwenye biashara yangu mara kwa mara? Linatokea kwenye huduma yangu mara? Kuna kitu hakipo sawa. Haleluya. Ijapo tunasema shetani anatufuatilia watakatifu, lakini unakuwa unasema kuna kitu hakipo nini sawa. Mbona huu mlango una nguvu? Huu mlango mbona una nguvu? Huu mlango huu kuna kitu kinasababisha mlango uwe na nguvu kwangu. Utaufuatilia. Amesema yeye neno lake ni kamilifu. Mungu hana kigeugeu. Wanadamu wana kigeugeu. Haijalishi ni ndoto zipi umekuwa ukiziota, hizo ndoto zimepoteza mwelekeo wa maisha yako kabisa. Tena wengine mkiota na mandoto yenu ya bahari, unakuja hapo unajiuliza, kwa nini leo nilijiona maiti? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nasikia huzuni, leo sina amani, sina raha kabisa. Kwa nini? Si nikaona Mami Susan amekufa. Yaani hapo walikuwa wanakuonyesha vile utakavyomuua mchungaji wako ukifanikiwa. Wewe unamchezea shetani anavyojua kuchezesha karata zake. Yaani karudia mara tatu yani. Kumbe wewe ndio umepewa hiyo kazi my dear. Sasa tunabatilisha. Tunabatilisha ndoto za uongo. Tunabatilisha maono ya uongo.
Tunabatilisha hizo ndoto ambazo hazitimii. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Naomba waliopo nje waingie ndani.